Naanza kujibu swali hili ndogo sana, swali ambalo nauliza eti Imanueli ndiye Mungu ama Yesu ndiye Mungu? Kwa maana mahali pamoja wanamuita Imanueli, mahali pengine wanamuita Yesu. Alafu aliye Mungu ni nani kati ya Imanueli na huyu Yesu Kristo? Sasa jibu ni katika Wakolosai, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 11. Hapa huyu Mtume Paulo anaonyesha ya kwamba Kristo ni yote katika yote. Kristo ni yote katika yote. Unajua Yesu alitabiriwa na kabla miaka 600 hajazaliwa, akatabiriwa na Nabii Isaya. Hapa akapewa majina mbalimbali ambayo ni majina ya kuonyesha sifa zake ama utukufu wake. Mara anaitwa Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, sijui mfalme wa amani. Yaani ana majina. Sasa miongoni mwa hayo mna Imanueli, yaani Mungu pamoja na watu. Alafu anaitwa Yesu pia kwa sababu huyu ndiye Mwokozi. Yeye ni yote katika yote. Hiyo swali moja nimejibu. Ndo hapa umemjibu ndugu fulani kwamba huyu Zumaridi ametabiriwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 21 mstari wa 19. Hii nilikuwa nimeishaiongelea, lakini acha niseme tena kidogo hapa. Unajua hili ni jiwe la nne ambalo linapamba hiyo misingi ya huu mji ambayo ni Yerusalemu mpya. Yohana ameiona katika maono. Unajua alikuwa akiona kama katika maono, na ndiyo maana mambo anayoyazungumzia ni mambo yanayoeleweka, mambo ambayo yana uhakika katika nchi, katika ulimwengu wa mwilini. Alafu yeye ameona kama misingi ya mji huo ulikuwa umepambwa, misingi ilikuwa imepambwa kwa mawe ya thamani, mawe ya thamani. Alafu msingi wa kwanza ulikuwa ni yaspi. Yaspi, huyo ndio ulikuwa ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili ulikuwa samawi, msingi wa tatu ulikuwa kalkedoni, na msingi wa nne ulikuwa zumaridi. Sasa ninyi mmechagua hili jina la Zumaridi mkalifanya Mungu, kama vile Waislamu nao wamefanya Alkaba. Sasa kama kunatokea mtu naye ambaye anasema Mungu wake jina lake Yaspi, akisema Mungu wangu na mimi jina lake Yaspi, tena nimetumwa na Mungu, kwa sababu huyu Yaspi ndilo jiwe la kwanza ambalo Yohana liliona, na Mungu ni wa kwanza, alafu mimi Mungu wangu anaitwa Yaspi. Je, utamtoka huyu Zumaridi ukamwendee Yaspi? Hili ndilo swali langu. Na wasalimu tena wapendwa katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama hivi ndugu anaeleza hapa, huyu mtumishi wa Zumaridi anasema Yesu amekuja kwa fumbo, kama vile huyu mfalme wake Zumaridi amekuja kwa fumbo, yaani ametabiriwa kifumbo katika Ufunuo wa Yohana sura yake 21 mstari wa 9. Alafu hapa anatafuta kumlinganisha huyu Mungu wake Zumaridi, alafu anamlinganisha na Yesu Kristo ambaye ametabiriwa tangu kitabu cha Mwanzo. Najua tangu kitabu cha Mwanzo kinaonyesha wazi jinsi gani huyu Yesu ametabiriwa. Kama ni fumbo, basi tutaangalia hiyo fumbo imefumbuliwa na nani na imefumbuliwa lini. Huyu mfalme Zumaridi kama yeye ni fumbo katika kitabu cha Ufunuo, akiwa kwenye yaani Biblia. Unajua kitabu hiki ni kitabu cha mwisho kabisa katika vitabu vya Biblia, na sura hii inafuatia ya mwisho kabisa katika mwisho wa sura ya mwisho katika Biblia. Alafu anatafuta kulinganisha huyu ambaye anamwamini kama Mungu wake, huyu ambaye Yohana amemlinganisha na jiwe ambalo limepamba msingi, yaani jiwe la nne, jiwe la Zumaridi, majiwe ambayo yanapatikana katika ulimwengu huu. Na hii si ajabu kwamba yeye pia huyo mama anaweza kawa ni Mungu, lakini wa hawa wa ndugu ambao wanaamini kuwa yeye ni Mungu. Najua hata mti unaitwa Mungu, hata jiwe linaitwa Mungu. Sijui kila kitu unaweza kukifanya Mungu wako.
Kile ambacho nakiaminia kinaweza kikakugeukia Mungu. Lakini nataka niongee, na kwa kweli nitazungumza mengi kuhusu habari za Bwana Yesu na utabirio wake, ili nimwonyeshe huyu ndugu kwamba ujio wa Yesu Kristo ingawaje ulianza katika fumbo, lakini ulienda ukifunuliwa ukifunuliwa mpaka utimilifu wa mambo. Alafu ninakwenda moja kwa moja kuzungumza kuhusu utabirio wa Bwana Yesu katika Biblia. Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 15 inaandikwa hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Hapa ni Mungu anamwambia nyoka au shetani, anamwambia nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wako. Unajua wapendwa, kuna watoto wa shetani, bali pia kuna watoto wa Mungu. Kuna uzao wa shetani na uzao wa Mungu. Sasa uzao wa mwanamke ambao unazungumziwa hapa ni Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu ndiye uzao wa mwanamke. Alafu huyu Yesu kwa kweli kwa mwanzo alikuwa kama katika fumbo tu. Ukisoma hata katika kitabu cha Isaya sura yake ya 44, yaani 44, mstari wa 2 na wa 3 inasema, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyemchagua. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho wangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Unasikia hapa Mungu anaongea ni kama anaongea na mtu mmoja, ni kama anaongea na Yakobo. Unajua Yakobo huyu ni mtoto wa Isaka, Isaka mwana wa Ibrahimu. Na unajua Mungu ameahidi Ibrahimu, ameahidi baraka kwa uzao wa Ibrahimu. Hapa anatajika kama mtu ambaye ni Yakobo, lakini sasa huyu Yakobo tukiangalia vizuri, siye Yakobo kabisa kama vile mtoto wa mwili wa Abrahamu ama wa Isaka. Lakini akitaja Yakobo hapa, basi moja kwa moja anataka kuzungumza habari za Yesu Kristo. Unajua Yesu Kristo huyu ndiye uzao ambao umetabiriwa ama umeahidiwa. Ndio niseme nitaka. Huu uzao Abrahamu ama Ibrahimu ameahidiwa ni Yesu Kristo, sio Isaka, sio Yakobo, sio fulani, lakini Mungu alikuwa akiongea katika fumbo kwa sababu alijua ni katika uzao wa Isaka ndimo atatokea huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura yake ya 3 mstari wa 16 inasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Sikia, kwa mzao wake, hapana kwa wazao wake ama kwa mzao wake. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa mzao wako, yaani Kristo. Unajua Abrahamu amepewa ahadi ya kuzaa, ingawaje alikuwa mzee sana, lakini amepewa ahadi ya kuzaa. Alafu alipozaa katika uzee wake akamzaa Yakobo, samahani, akamzaa Isaka. Sasa unafikiri kwamba Mungu amempatia ahadi ya huyu Isaka, lakini sivyo. Mungu amemwahidi uzao, na uzao ule ulikuwa ni Kristo. Tizama hapa sasa, fumbo linafumbuliwa. Haiko tena kwa fumbo. Anayetizama katika mwili anaona uzao ni kama Isaka, lakini sasa Biblia inasema wazi, kwa maana kilichokuwa katika fumbo kimefumbuliwa. Huyu ni Kristo ambaye Mungu alimwahidi Ibrahimu.
Hebu sikiliza tena fumbo lingine hapa katika kitabu cha Isaya sura yake ya 65 mstari wa 9, anasema, nami nitaleta uzao toka Yakobo na mrithi wa milima yangu toka Yuda, na mteule wangu atairithi, na watumishi wangu watakaa huko. Narudi tena, nami nitaleta uzao toka Yakobo na mrithi wa milima yangu toka Yuda, na mteule wangu atairithi, na watumishi wangu watakaa huko. Unasikia kwamba uzao ambao Mungu anauzungumzia hapa ni Yesu Kristo. Kutoka Yuda Mungu anasema nitaleta uzao toka Yakobo. Nitaleta uzao toka Yakobo na mrithi wa milima yangu toka Yuda. Unajua huyu Yuda ni mtoto wa Yakobo. Yakobo ambaye ni mtoto wa Isaka, Isaka mwana wa Abrahamu ama wa Ibrahimu. Basi Mungu akizungumza katika fumbo hapa anasema, nami nitaleta uzao toka Yakobo na mrithi wa milima yangu toka Yuda, na mteule wangu atairithi. Huyu mteule sio mwingine, ni yule ambaye anatoka katika uzao wa Yakobo, katika ukoo wa Yuda, ukoo wa Ibrahimu, uzao wa Yuda. Huyu mteule si mwingine bali ni Yesu Kristo. Halafu tunaendelea kuona katika Agano la Kale jinsi gani huyu alikuwa kweli ni fumbo. Lakini sasa fumbo lenyewe likaja kufumbuliwa katika Isaya sura yake ya 66 mstari wa 22, anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina langu litakavyokaa. Ndivyo uzao wenu na jina langu na jina lenu litakavyokaa. Eti kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Hapa Mungu anaongea na wana wa Israeli. Na hao wana wa Israeli, unajua ndimo ametokea Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ili kwamba tuyasikie vizuri, tuende katika Agano Jipya, alafu tusome katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Nafikiri mstari ni wa sura yake ni ya 9. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, acha tusome mahali hapo, alafu tuone Mungu anazungumza nini. Warumi sura ya 9 mstari wa 8 anasema, yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Eti bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Ilikuwa fumbo, lakini sasa inakuja kutimilika ama kudhihirika ama kuonekana wazi katika Agano Jipya. Wanaoimani, wale waliozaliwa na Mungu, si wa kimwili, sio wana wa Israeli katika mwili, lakini ni wale waaminio. Acha tutaona mambo haya yote vizuri katika kitabu cha Isaya sura yake ya 45 mstari wa 25, yaani 45 na mstari wa 25 nasema, katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Wazao wote, ila katika Bwana, katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na utukufu. Najua sio wana wa kimwili ambao ni watoto wa Mungu, bali wana wa roho waliozaliwa kupitia Yesu Kristo. Na aliye ndani ya Yesu Kristo, huyu ndiye kiumbe kipya. Waliomwamini wote wamepewa uwezo wa kufanywa wana wa Mungu. Alafu katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki. Najua sisi tunaomwamini Bwana Yesu, sisi tumehesabiwa haki bure kwa njia tu ile ya imani. Na uzao wake umepatikana wapi? Katika Isaya sura yake ya 53 mstari wa 10 na 11. Isaya sura yake ya 53 mstari wa 10 nasema, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemridhisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Eti ataona uzao wake. Huo uzao wake ambao unasemwa hapa ni sisi ambao ni waamini, na mapenzi ya Bwana yatafanyika mkononi mwake. Huyu anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye amesulubiwa hapo msalabani, alafu Mungu akafurahia kumchubua kwa sababu alijua huyu ndiye anakuja kulipa deni ya dhambi za ulimwengu. Kwa mstari wa 11 anasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika, kwa maana kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Sikia hapa Bwana Yesu pia anaonekana katika fumbo. Nabii Yesaya anatabiri kuhusu mambo yatakayompata Bwana Yesu. Kweli hapa tunaona mateso, lakini pia tunaona uzao ambao unatoka katika yale machungu yake. Uzao ule ni kanisa, ni wewe na mimi ambao tunamwamini huyu Bwana Yesu, ambao tumekubali kupokea hiyo dhabihu. Sisi ambao tumekubali kuipokea hiyo dhabihu ya dhambi, sisi ambao tumekubali kupokea huyu ambaye anatuhesabia haki bure, huyu mwenye haki ambaye anaweza kutufanya na sisi tufanywe ama tuwe wenye haki ama tukageuke haki ya Mungu tukiwa ndani yake. Unajua kwa imani tunafanywa wana wa Mungu, na tukiwa wana wa Mungu moja kwa moja tunakuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Halafu ndani yake, ndani ya huyu mwenye haki, na sisi tunaonekana wenye haki, yaani tunahesabiwa haki bure kwa njia tu ile ya imani. Hii ndiyo Injili wapendwa, hii ndiyo habari njema ambayo ulimwengu unahitaji kusikia kwa siku ya leo. Hebu tuendelee kusikia habari za mafumbo ambayo yamekuja kufunuliwa katika Agano Jipya. Najua katika Agano la Kale manabii walikuwa wakitabiri na kila walioyatabiri yalikuwa yakimhusu Bwana Yesu, na wote waliongozwa na Roho wa Kristo ili kwamba wapate kuhakikisha mateso ambayo yatampata, na katika mateso yale halafu kutaonekana uzao wa Mungu, wana wa Mungu, wana wa kiroho, ambao ni sisi tuliomwamini Bwana Yesu, tukaamini kazi ya msalaba. Alafu katika Yeremia sura ya 33 na mstari wa 22 inasema, kama vile jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabiwa wala mchanga wa bahari kupimwa, ndivyo nitakavyoongeza mzao wa Daudi, wazao wa Daudi mtumishi wangu na Walawi wanaonihudumia. Narudi tena Yeremia 33 au 33 mstari wa 22 au 22. Kama vile jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabiwa wala mchanga wa bahari kupimwa, ndivyo nitakavyoongeza wazao wa Daudi mtumishi wangu na Walawi wanaonihudumia. Kama mchanga wa bahari unavyoongezeka, ndivyo atakavyoongeza wazao wa Daudi mtumishi wangu. Daudi mtumishi wa Mungu. Kwa nini anatajika hapa Daudi? Je, ni kweli ni Daudi? Ni Daudi huyu mtoto wa Yese? Hapana. Akisemwa Daudi katika unabii wa Biblia, moja kwa moja tunamsikia ni Bwana Yesu. Alafu tunaiambatanisha ama tulinganishe andiko hili na hili la Wagalatia sura yake mtume waraka kwa Wagalatia, mtume Paulo anaandikia Wagalatia kwa sura yake ya 3 mstari wa 29, anasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Eti na kama ninyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Unajua, sio watoto wa mwili ambao ni watoto wa Mungu, ni bali wale wa imani. Wale wa imani ndio watoto wa Mungu.
Sasa kama vile Mungu aliahidi tangu zamani katika kinywa cha mtumishi wake Yeremia katika hiyo sura ya 33 mstari wa 22 tunavyosoma hapa, huyu Daudi ambaye anaongelewa hapa ni Bwana Yesu mwenyewe, kama anavyosema Paulo kwa Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Anasema kama ninyi ni Wakristo basi ninyi ni uzao wa Ibrahimu. Kumbe hatuhesabu huu usemi ambao unamtaja Daudi, hatuhesabu kama ni usemi tu wa andiko na unahusu mambo ya mwili kama vile Yesai, Daudi mtoto wa Yesai. Lakini tunamjua ama tunamuona moja kwa moja Bwana Yesu Kristo ambaye amezaliwa katika kizazi cha Daudi. Mnajua wapendwa, hata hii mambo ya sheria ama torati ilikuja tu ni kama vile fumbo ama ni kama kimvuli ama ni kama mwili, yaani sijui tunaweza, lakini ni kitu ambacho kilitangulia ili kiwe chanzo cha kuja kufunua sasa mambo halisi. Hii torati ama hili agano la kale, au tusome maandiko ili tusikie vizuri. Huu waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura yake ya 3 mstari wa 19 inasema hivi: Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Unasikia kwamba hii torati imekuja kwanza kwa sababu ya makosa, ama imekuja kuonyesha makosa, kufunua makosa. Hii torati imekuja kufunua makosa ili kwamba ule uzao upate kuonekana sasa, kwa sababu wokovu usingelipatikana mahali ambapo hapana uasi ama dhambi. Alafu dhambi imetangulia na sheria ikaja ili ionyeshe wazi ama iweke wazi hiyo dhambi, alafu baadaye neema ikaja kuondoa hiyo dhambi. Kwa maana Biblia inasema wazi, kabla sheria haijaja dhambi ilikuweko ulimwenguni, bali haikuhesabiwa mtu yeyote. Hakuna aliyehesabiwa dhambi kabla sheria haijaja. Lakini sheria ilipokuja, basi ikaonyesha dhambi, na hapo mtu akapata hasara ya dhambi sasa. Lakini badala ya kupata kifo, Bwana Mungu mwenyewe akatoa uhai wake ili kumkomboa mwanadamu. Hii ndiyo injili ya msalaba. Hii ndiyo imetufanya sisi tuwe na matumaini ya uzima wa milele. Ni kwa sababu kuna mmoja ambaye ni muumba wetu, naye ameilipa hiyo deni ya dhambi ambayo ilikuwa juu yetu. Sisi tulikuwa watu wa kufa, lakini sasa hatufi tena kwa sababu kuna mmoja ambaye amekufa pa nafasi yetu. Na tukirudi katika Agano la Kale, tunamuona huyu Isaka ambaye amewekwa madhabahuni akitafuta kuchinjwa na baba yake. Kwa kweli huyu alikuwa ni mfano halisi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ndiyo maana Biblia kweli kamlinganisha huyu Ibrahimu ama huyu Isaka na Yesu Kristo. Ibrahimu amepewa ahadi ya uzao, na alipozaa akamzaa Isaka. Sasa huyo Isaka akaombwa atolewe madhabahuni, halafu Mungu akamuokoa Isaka kwa sababu alijua huyu Isaka naye alikuwa ni mfano tu, asingeliweza kuuawa kwa sababu kifo cha Isaka kisingeliweza kumsaidia mtu awaye yote. Lakini kwa sababu Mungu alijua ahadi hii sio ahadi ya mwili, basi katika uzao wa Ibrahimu akazaliwa mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu ameruhusu awawe badala ya Isaka. Huyu Yesu Kristo amekufa kifo ambacho Isaka angekufa, lakini sasa huyu ambaye amekufa na ndiye aliyefufuka, hivi yuko hai tena milele na milele, na huyu ndiye anamhesabia haki mtu ambaye anamwamini. Hebu tusome Waibrania sura yake ya 11 mstari wa 17 hadi 19. Biblia inasema, Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Kwa mstari wa 19 nasema, akihesabiwa ya kuwa Mungu aweza kumfufua, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata toka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Unasikia kwamba maneno haya yanamhusu Ibrahimu, huyu akiwa miongoni mwa wale mashujaa wa imani ambao tunawasoma katika hii sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania ama waraka kwa Waebrania. Eti kwa maana Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Huyu Isaka mzaliwa pekee ambaye ni mfano wa Bwana Yesu Kristo, huyu ambaye aliye mwana pekee wa Mungu. Ibrahimu alitaka kumtoa, kama nilivyosema, alitaka kumtoa dhabihu, lakini sasa Mungu hakufurahia, Mungu hakupenda. Alikuwa akitaka tu kuijaribu imani yake. Akaona kumbe Ibrahimu huyu ananipenda kweli. Mwana pekee ambaye amemzaa katika uzee wake, anakubali kumtoa kwa ajili, kwa sababu ya kuniamini tu mimi, basi Ibrahimu ni rafiki yangu. Mungu akampa ahadi. Kwa kweli Ibrahimu amebarikiwa sana, kwa maana yeye alikuwa ni kipenzi cha Mungu. Na katika uzao wa Isaka sasa ndipo atakapoonekana huyu ambaye ni mkombozi wa ulimwengu, yaani Yesu Kristo. Yesu Kristo huyu ametabiriwa kuzaliwa kwake tangu zamani zile. Katika kitabu cha Mika, nabii Mika anamtabiri katika sura yake ya 5 mstari wa 2, anasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Unasikia, huyu ambaye anakuja kutawala, huyu mfalme alitabiriwa tangu zamani. Hakutabiriwa yeye tu, bali na mji ambao atautokea na uzao atakaotokea ndani yake. Kwa kweli hapa hakuna mambo ya mafumbo tena. Tunajua Bwana Yesu amekuja na kizazi chake jinsi kinavyotajwa katika Biblia tunaona, na mahali ambapo amezaliwa tunapaona. Unaona hata mji anasema, bali wewe Bethlehemu Efrata. Bethlehemu inatajwa Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda. Kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Hapa ninataka kumwonyesha huyu mtumishi wa Zumaridi. Huyu mtumishi wa Zumaridi ninataka kumwonyesha kwamba sio fumbo kama anavyodanganya huo akina dada. Sio fumbo. Yesu Kristo hakuja kwa fumbo. Yesu Kristo amekuja wazi wazi, ameonekana na mambo yake yamewekwa wazi. Hakuna fumbo tena mahali hapa, kama tunavyotoka kusoma katika Mika. Hapa alitabiriwa kama katika fumbo. Lakini sasa twende katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 2, tunaanzia mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota toka mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Mstari wa 4, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Mstari wa 5, Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Mstari wa 6, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Unasikia mpendwa, mambo haya yaliyokuwa katika fumbo kwenye kitabu cha Mika, alafu sasa yanakuja kufumbuliwa katika kitabu cha Mathayo. Kwa kweli ilikuwa ni fumbo wakati ule, lakini sasa haiko fumbo tena. Alikozaliwa Yesu Kristo kunajulikana, na hawa watu kweli wa wakati wake walijua wazi Yesu anazaliwa. Mamajusi walikuja kumtafuta, lakini hata Herode pia alijua amezaliwa na akatafuta naye njia ya kumuua Yesu. Si ajabu kwamba waliomuua Yesu walimjua wazi ni yeye. Hakuna aliyefichwa. Hii ilikuwa ni kweli kabisa. Basi alitabiriwa kama mwenye kutoka katika uzao wa Daudi, na ndiyo maana ukisoma kitabu hiki cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza unaona kizazi cha Yesu Kristo jinsi gani kinavyoanza kusema. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Unasikia kwamba huyu Yesu hatajiki kama mwana wa Yosefu. Tunajua Yosefu ndiye alikuwa mchumba wa Mariamu mama wa Yesu. Na malaika kaja kwake akamwambia Yosefu, usimkatae mchumba wako, kwa maana mimba nayo sio ya mwanadamu, bali atamzaa Mwokozi, na utamwita jina lake Yesu. Unaona, huyu Yosefu amemchukua mchumba wake, amemchukua mchumba wake kwa sheria ya malaika. Yaani Mungu alimwambia usimkatae, huyo ni mke wako, kama ulivyomchumbia hakika na kuishi mtaishi pamoja. Kwa maana huyo mtoto sio mtoto aliyezaliwa na mtu, lakini Biblia ni ajabu kweli, inamuita mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Utafikiri ni Daudi ndiye alimzaa Yesu katika mwili, au utafikiri kwamba Ibrahimu ndiye amemzaa Daudi katika mwili. Kuna vizazi katikati hapa. Lakini kwa nini anaitwa mwana wa Daudi? Kwa nini anaitwa mwana wa Ibrahimu? Ni kwa sababu ndiye mwana wa ahadi. Ahadi waliopewa wanadamu, ahadi, uzao wa Mungu ambao umelinganishwa na uzao wa Ibrahimu ni Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Nikitaka kumalizia swala hili la huyu ndugu ambaye anaitwa mtumishi wa Zumaridi, kwa kweli ninataka nisome tu andiko moja katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 mstari wa 27. Nasema, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi, uturehemu mwana wa Daudi. Kwa nini hawa vipofu hawakusema uturehemu mwana wa Yosefu? Vipofu, hata vipofu walimjua Yesu ni nani, wakajua ni mwana wa Daudi. Huyu ametabiriwa tangu zamani za kale. Huyu ndio uzao wa mwanamke ambao ulipasha kumponda kichwa huyu shetani, ama uzao wa nyoka. Ni Yesu Kristo ambaye ameshinda mauti, akachukua ufunguo ya mauti. Alafu huyu ni Bwana wa walio hai na waliokufa. Huyu ndiye Mungu mkuu, huyu ndiye mwenye uweza wote, anajulikana kwa kila mtu ambaye anataka kujua. Lakini yule ambaye hataki kujua, basi utawezaje kumlinganisha huyu Yesu Kristo Bwana wetu na huyu mnayemuita mfalme Zumaridi anayekaa kwa kifua cha dada fulani? Huyo dada fulani, alafu Mungu, huyu Mungu kweli anayekaa ndani ya kifua cha huyu mwanamke, huyu ni Mungu gani kweli huyu? Alafu bwana yake na huyu mke naye atakaa kifuani mwa nani? Bwana kilala kwenye kifua cha huyu dada, yaani anamlalia Mungu kweli? Lakini hata akili yenyewe tu ya kibinadamu kweli inakosekana mahali hapa jamani.
Jamani, tuwaombee hawa ndugu zetu, wamepotea vibaya sana. Ni afadhali tena basi ungekamata jiwe unaliweka hapo, unasema basi huyu ndiye Mungu wangu. Lakini kukamata huyu Mungu kweli, muumba mbingu na nchi, unamweka kwenye kifua cha kina huyu dada, Alafu nasema huyu ndiye anakuwa Mungu wangu, Mfalme Zumaridi, kwa maana umesoma jiwe ambalo linaitwa Zumaridi katika Ufunuo, lile jiwe linaitwa Zumaridi. Sasa akija anaitwa Yaspi, utakuwa jamani. Basi niishie kwanza hapa, alafu niendelee na kujibu maswali mengine.